Even if they kill me, the seed that I'm planting today shall germinate and grow. Those are not my words, but for the Trans Nzoia County Governor, that is George Natembeya, after he was released from police custody. Remember, he was actually arrested just the other day with the DCI and also the EACC police claiming that he had embezzled billions of funds from the county coffers.
Hata yangu wakinifinya watu yangu, ile mbegu napanda kwa roho zenu ya kuwakumbusha kwamba mko na jukumu ya kupigania haki yenu, kupigania haki ya watoto wenu na wajukuu wenu. Hiyo mbegu isikuje ikakufa. Tumeelewana watu wetu?
Are these mere political witch hunt or allegations that hold waters? Let us wait and see on how these events unfold. Otherwise, the deputy party leader for the Democracy for the Citizens Party, that is DCP, Cleophas Malala, has said that their biggest agenda is Ruto must go, even if the government led by President Ruto himself says that they have no agenda. They don't care who becomes the president, but the agenda number one is, first of all, to see that Ruto is ousted through democratic means. Make sure that he becomes a one-term president.
Hiyo chama tunashikana na Wiper, chama ya Kalonzo Musyoka, tunashikana na chama ya Matiang`i, tunashikana na chama ya Eugene Wamalwa na wapinzani wote. Kazi yetu sisi hatutaki kujua ni nani atakuwa rais kwanza. Shida ya Kenya ni yule rais ambaye ako hapo. Unasikia wanatuambia ati upinzani hauna agenda, ati sisi kila siku tunasema Ruto must go, ati hatuna agenda. Sisi tuko na agenda kubwa. Niwaambie agenda yetu. Agenda yetu ni moja, ni hiyo Ruto must go. Hiyo ndio agenda yetu. Sababu hatuwezi anza kuambia ati tutawaundia barabara, ati tutawaundia NHIF na huyo mtu bado ako hapo. Shida yetu ni William Samoei Ruto, na agenda yetu ya kwanza ni Ruto must go. Yeye akishaenda sasa ndio tutajua aliiba nini, alifanya nini, alifanya, ndio tupange Kenya. Lakini unaweza ahidi wa Kenya ati unaenda kuunda barabara. Barabara yenyewe jamaa aliuza. Hii barabara ya kupita hapa Mombasa Road, wanaunda barabara, lakini unalipa pesa ndio unaendesha kwa hiyo barabara. Ni ukweli. Barabara ya kuenda Nyamenda kule China kukopa. Ati sisi tukitaka kwenda nyumbani Christmas, sisi Waluhya tunalipa barabara kwenda kwetu. Nyinyi mtakuwa mnalipa, mnatokea hapa ndio mnakuja hapa. Kutoka Nairobi mpaka Mombasa, gari moja inalipa 6,565 shillings. Sisi tunamwambia we are not interested in that deal. Afadhali barabara vile iko hivi na tusikuwe na deni yoyote, kuliko tujiwekee deni. Kumbe ni kampuni yake ameenda kurejesta kule nje, anakuja hapa tulipe deni for 30 years, yeye na watoto wake wakule jasho yetu. We must rise, tushikane.
Immediately after his release, the Mumias East Member of Parliament, Peter Salasya, has continued with his countrywide presidential campaigns, and he is actually becoming so defiant to tell the people that I am the man for the job.
Wakishika Mheshimiwa Salasya, mimi nilikuwa naye tukipigwa risasi, tulipigwa risasi 5. Walipiga 3 kwa mguu na wakapiga 2 kwa buti. Na mimi nilidhani ati huyu Mheshimiwa Salasya ni muoga. Wakati wanamshika, wakati wanampeleka korokoroni, ati yeye atawacha. Nikamwambia mheshimiwa, tutaendelea. Akaniambia lazima tuendelee kwa sababu tukiwacha vijana wataumia. Tukiwacha akina mama wataumia. Tukiwacha Wakenya wataumia. Na mheshimiwa, mimi nataka nikuambie, hawa vijana wameweka imani yao kwako wewe. Wewe endelea, wewe sukuma igurudumu, na mtu yoyote akikuja Kusekiseki, hawa vijana watajamle tunyaire. Bafaku kwegda, bafaku kwegda, chude genje, chude genje, chude genje, mbwekse mbwekse. Mimi nataka niwaambie, mheshimiwa, wewe ni rais wa Gen Z na hapa watu wanakutambua.
Ndindi Nyoro, the Member of Parliament for Kiharu constituency, now says we cannot, as Kenyans, afford to lose monies contributed by the people of Kenya. And by the way, he is referring to the NSSF contributions, and this money is supposed to be given to you as a pension. The government is allegedly using this money to construct roads, which later on they are going to toll these roads. They are not going to be toll-free. So Ndindi Nyoro is saying you cannot play with our monies without our consent.
We can play around with everything else, but we cannot afford to play around with the monies that are contributed by the workers of Kenya. We are forcing NSSF to build roads in Kenya. NSSF, kazi yenu na kazi ya NSSF is to make sure that pesa ya workers ile inakuwa contributed, that it is optimally invested. And the only question NSSF must have, pesa ikikuwa invested inaletea wafanyikazi faida gapi? Sasa tumeona kwa sababu iko upungufu kiasi, tumekopa mingi. Now we are forcing NSSF to do public-private partnerships. Pesa ya wafanyikazi wa Kenya itumiwe kujenga barabara, ati watakuwa wanalipisha toll. I request humbly, tusiweke maneno ya utumizi wa pesa na mambo haiambatani na charter ya NSSF to force NSSF to do that which is not legal for them to do. If an investment opportunity is optimal, we would be seeing private sector investing in those opportunities. But because private sector wamefanya utafiti na wameona ya kwamba the returns on those projects are suboptimal, now we are forcing NSSF to invest money in big monies, in big projects, so that people can get their cut now. Then wafanyikazi wa Kenya waachwe kama pesa yao imetumika kwa njia ambayo haina faida.
Well, that aside, all this drama that is happening in the political landscape within Kenya, what is it headed for? Let us start with the arrest that we've been seeing in the previous days. George Natembeya being arrested. We saw earlier on it was PK Salasya that was arrested, and allegedly they were also planning to arrest Rigathi Gachagua. Why aren't we seeing the EACC prosecuting other leaders who have corruption or graft cases engulfing them? Why is it that any time you try to criticize the government, then you become an early target to the EACC? Do we really have independent policing? Do we really have independent institutions who can carry out investigation without being used as political tools to do some political witch hunts? What do you think in this scenario, for instance, what is happening in Kenya? Give me your thought in the comment section below. If you're watching from our YouTube channel, kindly subscribe and press the notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.